Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Na leo hili ni tukio vile vile. Unajua mapenzi ni kitu ambacho hakifichiki wakati mwingine, na asilimia kubwa watu ambao wapo kwenye mapenzi yale ya dhati, yani mtu ukipendwa maana ukapenda, ni watu ambao wanakuwa katika furaha kubwa sana kabla mambo mengine hayajajitokeza, upendo haujabadilika, shetani hajapita katikati yenu, of course inakuwa ni ulimwengu wa furaha sana, na kila mmoja anamwona mwenzie mwenye thamani kubwa sana. Sasa wakati huo huo wengine wakifurahia na kuneemeka, kuna wengine wanalia na kuumia vile vile, na ndio maana mara nyingi sana mapenzi huwa wanasema hayashauriki, kwa sababu kila mmoja atazungumza kulingana na maisha yake na ile experience ambayo yeye anaipata katika mahusiano yake. Lakini imekuwa tofauti kwa Esma Platnumz, dada kabisa halisi wa Diamond Platnumz, mtoto wa Kimanyema ambaye kwa sasa amedata na kuoza kabisa kwa Makonde. Mara nyingi ilikuwa ni kitu ambacho ni cha kushangaza ama cha kustaajabisha kidogo hivi kuona Esma na data kiasi hicho na anaona kama huyu ni sehemu kubwa ya maisha yake, lakini ndo hivyo tayari mapenzi hayashauriki. Ni nini kimetokea na ameandika nini Esma Platnumz? Twende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Kipindi ambacho Single Again inatoka ni kipindi ambacho Esma Platnumz alishare video akiwa anaicheza na ikazua gumzo kubwa sana, watu wakihisi oh, ana mahusiano na Harmonize, na ukiangalia alikuwa anamtaja Makonde na mambo kama hayo, so watu wengi wakawa wanahisi kuna mahusiano, na baadaye tukaja kugundua ni kweli ana mahusiano na Makonde ambaye amempenda kupita kawaida na amezama. Sasa leo ameandika hivi: mimi nasherehekea kutimiza miezi miwili na mpenzi wangu. Sitaki nishauriwe, hata ndugu wa Makonde wangu ndo nishampenda na nazaa naye inshallah. Kibenten changu hana hela, ana hela wangu sijamuomba mtu pesa, mnikome mwenyewe. Sisi wenyewe tunajua tunavyoishi, nampenda na natamba naye, sina wa kushare naye, sijamkuta na mke, nimemkuta yupo single na stress zake za kuachwa na mimi zangu pia, tukachanganya tukapata true love na true love la Kimakonde na la Kimanyema, raha tu. Kifupi, msituombee kuachana, maana tumelishana yamini. So ni ujumbe ambao akiwa anausisitiza kwamba yeye kwa sasa yupo deeply in love na huyo Makonde ambaye amemzungumzia. Lakini hakuishia hapo, baadaye akahamia kwenye Insta story yake akasema hivi: si bure, kuna kitu umenifanya, kama kuloga umeniroga na umeniroga vizuri. Nipe namba ya mganga wako nimwambie babe aongeze dawa. Oh, ukiniita kunguvu zinaisha, sijafa nimezikwa na alegea kabisa. Afa akasema nyie mwenzenu unapendwa. Huyo ni Esma Platnumz, na ikumbukwe kwamba Makonde anayemzungumzia alishamchora na tatuu kabisa mwilini na alionyesha dhahiri kwamba anampenda kiasi gani. So wale ambao asilimia kubwa wanamrifaa ama wanamuona Harmonize kwenye orodha ama kwenye kundi hilo la Makonde, yes, ni Harmonize ambaye ni shemeji wa Esma Platnumz kwa sababu yeye mwenyewe ni Makonde vile vile, lakini hakuna chochote, hakuna lolote linalo muhusu Harmonize kwa sasa, kwa sababu tulishaambiwa they were friends na walikuwa ni marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sasa yeye amebaki kuwa shemeji kwa sababu Esma Platnumz anadili na Makonde. Cha ajabu, ukipita katika posti zote za Esma Platnumz watu wanakomaa kwamba Makonde tunayemfahamu sisi ni Harmonize. Harmonize alishakula mboga yake akaondoka, na Na mambo kama hayo. Anasema unajilazimisha kumpenda huyo, lakini moyo wako bado upo kwa Harmonize na unaogopa tu kutengana na familia yako. Ni baadhi ya comments nyingi ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumzia, huku wakihisi kwamba Esma Platnumz moyo wake wote upo kwa Harmonize na anampenda Harmonize kupita kawaida, isipokuwa ameogopa kuachana na familia yake, kutengana na familia yake kwa ajili ya mapenzi, kwa sababu tunafahamu kuna utofauti kidogo kati ya kambi ya WCB na Konde Music Worldwide, kitu ambacho imekuwa ni utofauti mkubwa sana kiasi kwamba unagusa maisha yao moja kwa moja na unaingia kwenye uhuru wa maisha yao directly. Tuende mbele turudi nyuma, ni wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ni lazima tuvizingatie na haijalishi tunapenda ama hatupendi ni furaha, lakini pia na heshima ya familia. Ingawa watu wanasema mapenzi hayashauriki, sijui unatakiwa uishi the way unavyotakiwa kuwa, uangalie maisha yako, lakini hapana, familia zetu zinakuwa na nafasi kubwa sana katika maisha yetu, na ndio maana wengi inakuwa ni ngumu sana kusaliti familia zao, ingawa wapo wanaofanya, na hawa ndio wanaokuja kutupa tafsiri halisi ya kimapenzi. Binafsi napenda sana watu wakiwa na furaha kwenye mahusiano, so namtakia kila lenye heri Esma Platnumz. Na ukizingatia ni miongoni mwa wakina dada ambao wameshakuwa na divorce kadhaa na wameshakuwa kwenye mahusiano kadhaa, lakini hawakubahatika kudumu kwenye ndoa na mahusiano yao. Na wakianzaga kutaniana na Dida ambaye ni mtangazaji wa Wasafi Media pia na ni rafiki yao, mwanafamilia vile vile, wanataniana sana kwamba wao ni watu ambao wamekuwa na ndoa nyingi lakini hawajawahi kubahatika kudumu kwenye ndoa, huenda labda hawajabahatika kupendwa na mambo kama hayo, huku wengine wakisema wanaweka umaarufu zaidi mbele kuliko ndoa zao, na ndio maana inafikia hatua hata wanaume wanaokuwa nao katika mahusiano wanashindwa kuelewa kama wanadate na wanawake wa namna gani, kwa sababu wao umaarufu ndio unaokuwa mbele zaidi kuliko mapenzi yao kwa watu wao. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu, lakini kiuhalisia Esma Platnumz kwa sasa ameweka wazi kabisa kwamba anampenda na atamzalia mtoto. Kumbuke hiyo ni kubwa sana, hajaishia hapo. Tunafahamu Esma, watoto ambao tunawafahamu, ana watoto wawili, Taraji ambaye ni maarufu zaidi na yule mtoto wake mwingine mkubwa, lakini pia waliyamaliza na baba wa Taraji ambaye ni Petit Mani Wakuache ambaye ndiye ni mzazi mwenza. Juzi kati hapa walimaliza tofauti zao kabisa na kurudisha amani, kwa sababu kuna muda walitifuana vizuri mno, kila mmoja akijaribu kuvutia upande wake na kila mmoja akijaribu kuangalia nafasi ya yeye kuaminika zaidi na jamii na mambo kadha wa kadha. Uona maoni yenu juu ya hili linaloendelea na unamtakia nini Esma Platnumz? Basi tuandikie hapo chini. Usisahau kutana on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.